Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni furaha ya kwamba tumekutana tena baada ya muda mwingi uliopita. Sasa hivi tutakuwa na msururu wa vipindi vya tiba ya Kiislamu, na kwa sasa hivi maudhui yetu ambayo tutakuwa tukizungumzia ni kuhusu ugonjwa au magonjwa, na insha Allah tutaelezea kwa kiwango ambacho chaweza kueleweka na kufahamika ili tuweze kufaidika na tuweze kutoka na natija ambazo zitakuwa zinaweza kubadilisha maisha yetu ya kila siku na kuweza kutatua matatizo yetu ambayo yanatusumbua. Mwanzo kabisa tukianza kuzungumza kuhusu tiba, hii tiba ambayo tunazungumzia ni tiba ya Kiislamu, na kwa sasa hivi katika ulimwengu kuna aina nyingi za tiba. Kuna tiba ambayo sasa ndio tunazungumzia ambayo ni ya Kiislamu, ambayo asili yake tukiwa tutaifafanua ni tiba ambayo inategemea Qur'ani na inategemea hadithi tukufu na kuongezea pia tajruba, experience za watu, tajruba wamejifanya majaribio na kuweza kufikia natija na kujua kwamba hii dawa inaweza kutibu ugonjwa fulani. Na upande mwingine kuna tiba nyinginezo ambazo za kiulimwengu ambazo zipo. Kuna tiba ambayo sasa ndio wanaita tiba modern medicine au tiba ya kisasa ndivyo wasemavyo, ambayo inategemea mambo makemikali na kutengeza dawa kutokana na kemikali, na imesonga mbele, imeendelea kwa sasa hivi kwa mambo mengi, ila tu kuna tofauti baina ya hizi tiba mbili ambayo tutakuja kuelezea. Na kuna tiba nyinginezo za kienyeji, tiba za kienyeji ambazo asili yake ni baadhi ya watu kaumu. Kwa mfano kuna tiba ya Kiarabu, kuna tiba za Kiafrika ambazo ziko pia kufatana na kabila tofauti tofauti ambazo mara nyingi wanazipatia jina nini? Herb medicine, yani tiba ya nini? Ya mitishamba, kwa sababu inatumia nini? Miti, mimea na vitu kama hivyo. Na Uislamu, tiba ya Kiislamu pia inaingia katika hii pia ili kundi, kwa sababu haitumii kemikali kama hii tiba ya kisasa. Sasa lakini kabla ya kuzungumza kuhusu magonjwa, tutazungumzia kuhusu kwanza uzuri na umuhimu wa tiba. Sisi kwa vile tumesema ya kwamba tiba yetu inategemea hadithi na Qur'ani tukufu, basi tutasifia au tutaelezea yale yaliyokuja kwenye vitabu au yaliyokuja kwenye maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu au katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maimamu watukufu kuhusiana na jambo hili la tiba na umuhimu wake. Sasa tunapata kuhusiana sasa, kwa hivyo mazungumzo sasa hivi kwa dakika chache tunazungumzia kuhusu umuhimu wa tiba kwa ujumla, iwe ni ya Kiislamu au si Kiislamu, lakini tiba kwa maisha ya binadamu ina umuhimu gani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mazungumzo yake alipokuwa akizungumza kuhusu elimu, amezungumza na akaifanya kwamba elimu ya tiba ni elimu ya pili, yani inaingia katika daraja ya pili katika umuhimu na ubora. Na hadithi ambayo tunaisoma anasema al-ilmu ilmani, ilmu al-adyan wa ilmu al-abdan. Hii Mtume amefanya elimu zote zingine zote, ima tuseme hakuna isipokuwa elimu mbili, au ameziingiza elimu zote katika elimu mbili. Ikiwa tutasema ya kwamba hakuna elimu isipokuwa elimu mbili hizi, yani elimu zingine si muhimu, bali elimu hizi mbili ambazo anasema ilmu ni mbili, al-ilmu ilman, ilmu ni mbili, ilmu al-adyan, yani din, elimu ya dini, wa ilmu al-abdan, na elimu ya kiwiliwili.
Sasa kwa hivyo amesema ya kwamba hizi ndio elimu ambazo ni muhimu kabisa kuliko elimu zote. Au kwa kutafsiri kwa tafsiri nyingine tuseme ya kwamba anakusudia kwamba elimu zote zimeingizwa katika hizi, yaani kwamba tukichukua elimu zote tutakuta ya kwamba kuna elimu ambayo inaingia katika mambo ya kidini, zote zinaingia katika ilmu la adiyan, iwe ni kwa mfano ilmu ya akhlaq, ya tabia njema, elimu ya akida, elimu zote zinaingia kwenye ilmu la adiyan. Na ilmu al-abdan ni elimu zote ambazo zinaingia katika nini, za kiwiliwili, iwe ni elimu ya nini, ya tiba, elimu ya mambo mengine ambayo biolojia na elimu kama hizo pia. Sasa zinaingiza katika nini? Zinaingizwa katika elimu. Hiyo ndio tafsiri ya pili tuweza kusema. Hiyo ni kauli ya kwanza ya Mtume. Kuna kauli ya pili pia, na hii tunaipata kwa Imam Ali alayhi salam, ambapo anasema amefanya elimu zikiwa ni nne tu. Hizi elimu nne anasema ya kwamba hizi ilmu ndio muhimu kuliko elimu zote. Yaani hizo zingine ambazo zaidi ya nne hazina umuhimu kama kwa daraja moja ambayo, kwa hivyo ni kana kwamba hazipo hizo elimu. Anasema ya kwamba Imam Ali alayhi salam, al-ulumu arba'a, elimu ni nne. Al-fiqhu fil adyan, yani fiqhu yani kufahamu, kuifahamu dini. Hiyo ndio elimu ya kwanza, usome dini uifahamu, kama vile hata Qur'ani inazungumzia kuhusu fiqhi, yani kuifahamu dini. Laula nafara min kulli firqatin ta'ifatun liyatafaqahu fi din, yani lau kama laiti watu wangetoka katika kila kaumu kundi liende liyatafaqahu fi din, wasome waifahamu dini. Sasa hiyo ndio hii sasa ndio anasema alfiqhu fil adyan, fiqhi au kuifahamu dini, na pia watibu lil abdan, hiyo elimu ya pili ni tiba kwa ajili ya viwiliwili, kwa ajili ya mwili. Ona sasa imewekwa katika daraja ya pili baada ya dini ni elimu ya tiba ya viwiliwili. Wanahwa lilisan, yani na pia elimu ya nahwu, elimu ya grama, mtu aweze kujua wakati anapozungumza, ndio hiyo inaitwa nahwu. Unazungumza kama ni Kiswahili, kama ni Kiingereza, unaweka maneno kwa mpangilio unaotakikana, kwa manini, kwa irabu inayotakana na mengineo ambayo yanatakana. Kwa hivyo haukosei katika matamshi, mazungumzo, ili kulini kuhifadhi ulimi kukosea. Wanujuma limaarifati lasman, na elimu ya mwisho ni ya nne ambayo ametaja ni elimu ya nujum, yani ya nyota, kuweza kujua, unaziangalia nyota unajua zinaenda wapi ziko wapi, zimesimama wapi katika mwaka, katika mwezi. Sasa hii kwa ajili ya kujua zama, wakati, ya kwamba sasa hivi ndio mwanzo wa mwezi, ndio katikati ya mwezi na mambo kama haya. Kwa hivyo elimu ni ngapi? Ni nne ambazo ni muhimu, na elimu ya dini ya tiba ndiyo elimu ambayo ni muhimu zaidi au ya pili katika umuhimu katika taratibu hii ambayo nimeitaja. Kwa hivyo hii au hiki kipengee ambacho tumezungumzia kinahusiana na umuhimu wa tiba. Kuna mengine mengi ambayo yapo ya kuwa nini kuhusiana na hadithi zinazungumzia kwenye kuhusu tiba, lakini wakati hauturuhusu kufikia huko kote kusoma zote, bali inatosha hiyo kiwango hicho tuweze kujua. Inshallah tunaenda kwenye mapumziko dakika moja, alafu tukutane kuzungumzia jambo lingine kuhusiana na tiba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zanguni watazamaji, twaendelea na sehemu ya pili ya kipindi chetu cha tiba ya Kiislamu, na tukiendelea, jambo ambalo laja sasa hivi au mazungumzo ambayo yanajileta sasa hivi ni kwamba hii tiba ilianza lini? Imeanzishwa na nani? Au binadamu ameitoa wapi tiba?
Tukiangalia jawabu tunaipata kwenye jawabu hili tunalipata kwenye mazungumzo matukufu ya hadithi ambayo inasema, inna Allaha tabaraka wa taala ahbata Adam min aljannati wa arrafahu ala kulli shay'in, yani kwamba Mwenyezi Mungu alimteremsha Adam, yani alipotoka peponi alimteremsha kutoka peponi akamleta duniani kwenye ardhi. Wa arrafahu ala kulli shay'in, akamjulisha vitu vyote, akampatia ilmu ya kila kitu, akamwambia huu mti unaitwa hivi, hiki huu mnyama anaitwa hivi, vitu vyote akajulishwa. Fakana mimma arrafahu an-nujuma wat-tib, na hadithi inasema na miongoni mwa mambo ambayo alimuonyesha, akamfundisha, akamweleza ni elimu ya nujumu, elimu ya nyota, ndio aweze kujua masiku, nyakati, aweze kujua njia anapoenda kama ni usiku au mchana, directions zile. Watib, na pia akafundishwa au akamwonyesha tiba, ndio aweze kujitibu wakati anapokuwa na magonjwa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba muasisi wa elimu ya tiba alikuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tiba ni elimu ambayo inahusiana na Mwenyezi Mungu. Kama vile dini inatokana na Mwenyezi Mungu, pia tiba inatokana na Mwenyezi Mungu. Na hii mambo mengi alifundishwa Adam, na mitume pia walipokuja wao pia walikuja na hiyo elimu waliendeleza na kuipanua mpaka kufikia wakati wa mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akawa pia hii elimu pia imemfikia iliyotoka kwa Nabii Adam mpaka kufikia kwa mitume wengine mpaka kufikia na yeye, alafu kisha yeye naye pia akatuletea akatufikishia, na maimamu pia wakapata. Kwa hivyo elimu asili ya tiba ni ya Mwenyezi Mungu, na ndio sababu sisi pia tunaposema tiba ya Kiislamu tunategemea hadithi au maneno ambayo yanatoka kwa mtume na maimamu watukufu, na pia mengine yanatoka kwa mitume waliotangulia kupitia kwa mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Swali pia twauliza pia, je, ni mnasema tiba ya Kiislamu, je, kuna tumesema hapa tumetaja kwamba kuna tiba aina nyingi. Kuna tiba ambayo ni modern ya kisasa ambayo imetengeza vifaa vingi vya kufanya vipimo, kuchukua na nini na mambo mengi, na kuna tiba ya Kiislamu sasa, na kuna tiba nyinginezo. Sasa ni tiba ipi ambayo ni bora zaidi? Ili jawabu ni kwamba tiba ya Kiislamu ndiyo tiba iliyo bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kadhaa ambazo nitazitaja. Jambo la kwanza ni kwamba tiba hii imetokana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni mapokezi ya kutoka kwa mtume na kutoka kwa mitume pia wengine na kutoka pia mengine kutoka kwa malaika Jibrail kumpatia mtume na kuendelea na pia kupitia kwa maimamu. Kwa hivyo ni kitu ambacho hakina kasoro upande huo. Kasoro kama ikipatikana ni yule daktari au tabibu ambaye anapotibu akawa hakuchunga misingi ile ya matibabu na hakuweza kutekeleza, kuweza kujua ugonjwa au kunini kutumikiza zile dawa mahala pake. Lakini tiba yenyewe iko sawa kwa sababu imetokana na Mwenyezi Mungu, ni wahi, ni ufunuo. Ama tiba hii nyingine zaidi inategemea tajruba, na ndio sababu unakuta kila baada ya kufanya tajruba, baada ya muda mrefu, kila wanatoa natija ya kwamba hii dawa fulani inatibu ugonjwa fulani, na wanatengeza nadharia. Lakini baada ya muda utakuta miaka ikishasonga wanasema kwamba hii dawa tena haifai, na nadharia zile wanazibadilisha za tiba, kwa sababu kutokana na tajruba na nini na testi zile wanazofanya, majaribio ndio wakuja wafikie. Kwa hivyo unakuta majaribio ya kwanza wanayochukua labda hayajafikia natija sahihi. Baada ya muda mabadiliko yanapatikana, nadharia zinabadilika. Kwa hivyo lakini hii ya tiba ya Kiislamu haina kubadilisha nadharia, ni nadharia ambazo zimeandaliwa kutoka kwa kitabu kitukufu na hadithi. Ndio Kuna nafasi pia ambayo tumepatiwa katika tiba ya Kiislamu ya kwamba ya kufanya pia majaribio, na kuna vitu baada ya kuwa umejifunza kutokana na hadithi na nini ukafanya mabadiliko au tuseme majaribio na kuweza kufikia kutengeza dawa mpya na kuweza kwenda kufatana na wakati. Pili ni kwamba ni bora zaidi kwa vile haina gharama kubwa. Dawa nyingi ambazo zinazotumika katika tiba ya Kiislamu, vifaa vinavyotumika ni vitu ambavyo tunavila, viko ndani ya nyumba, viko jikoni kwetu, ni vitu tunakula kila siku. Hizo hizo ndio dawa ambazo zipo. Ama tunaporudi kwenye tiba ya Kiingereza au tiba ya kisasa, unakuta gharama ziko juu sana na mtu anagharimika sana ndio aweze kuweza kujifanyia matibabu. Jambo la tatu katika uzuri wa tiba ya Kiislamu ni kwamba tiba ya Kiislamu inapoenda kutibu, inaenda kutibu asili ya ugonjwa, sababu ya ugonjwa, wala haitibu athari za ugonjwa, yani symptoms. Ya kisasa, hii tiba ya kisasa modern, unakuta wao wanajaribu kuondoa zile symptoms. Yani kwa mfano kama mtu ana maumivu, wanajaribu kuondoa maumivu badala ya kufikiria kuhusu asili ya ugonjwa. Mara nyingi hawajui sababu au hawafikii kujua sababu ya ugonjwa ule. Kwa hivyo hii tiba inakuwa ni bora zaidi. Ama sisi katika tiba ya Kiislamu tunaangalia asili ya ugonjwa ni nini, na tunaenda pamoja na kuwa hizi athari symptoms hizo ni za kutuelezea na kutuelekeza katika kujua nini tatizo liko wapi. Na pia vile vile tiba ya kisasa imeweza ndio kuvumbua magonjwa mengi, lakini magonjwa mengi imeshindwa kuyatibu, na yenyewe inasema ya kwamba huu ugonjwa hauna tiba, na wakati mwingine wanalazimika kukata kiungo na kufanya operesheni ili kuweza kufanya nini, kutibu, njia ya kuondosha. Lakini kwa upande wa tiba ya Kiislamu tunajiepusha na mambo ya operesheni ya kukata viungo, na bali tunatafuta njia za kuweza kufikia kiungo hicho kwa kupitia dawa na kuweza kukitibu. Insha Allah tukutane kwenye kipindi kingine insha Allahu Taala, hichi kikiwa ni kipindi cha kwanza. Insha Allah natumai mmefaidika na tutafaidika zaidi na zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.